Na ndio tuanzishe mambo ya kahawa. Tumefanya utafiti kupitia kwa Coffee Research Institute na watu wa Kimathi Dedan Kimathi University na wengine watu wa Karo wamefanya utafiti wa kutosha, na ikaonekana ya kwamba kahawa inaweza kukua katika Laikipia. Na hata kabla ya huo utafiti kufanywa, tayari kulikuwa na wakulima, mimi nikiwa mmoja wao na wengine wako walikuwa wameanza kupanda kahawa. Kama kwangu mimi napanda kahawa, kuna wengine wamepanda kahawa kwa even miaka hata 5, 10, 15 wamekuwa na kahawa. Na kwa hivyo hata ule utafiti sasa, hii ndio ule umetupatia nguvu ya kwamba kahawa, ile hali ya hewa tuko naye Laikipia, kahawa itaweza kufanya kazi na inaweza kuwa na ile njia inayofaa.
Na siku ya leo ningetaka kumshukuru gavana wangu Bwana Irungu ambaye ameleta hiyo project ya kupanda kahawa katika hii area yetu. In fact, I would like to say nilikuwa nimemuuliza kitambo kama kahawa inaweza fanya hapa, kwa sababu upande wetu wa mtaro kulikuwa na kahawa, naye akaniambia atatumia maafisa wake wa kilimo ambaye sasa amewatumia, wamefanya research na wameona kwamba hapa kahawa itakuwa inatusaidia. Kwa hiyo tungetaka kusema ya kwamba hii siku hatutakuwa tukisema Laikipia ni jangwa tena, kwa sababu tutakuwa tunalima kahawa na kahawa ni dola.
Sababu tunalima hii maharagwe, hii nini yote viazi, na hakuna pesa ya kuweka mifuko. Lakini leo tutaweka pesa kwa mifuko.